Ndugu yetu kutoka Machakos, His Excellency Alfred Mutua.
Tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema.
It's the kids, baby.
Tetema, yani kama umepiga shoti. Tetema, ipe migandisho ya roho.
Haya, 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 haya. Enda suva. Mimi nikiwa hapa nimefurahi sana. Nataka kuwatambua viongozi walio hapa tukiongozwa na Jakom, His Excellency Raila Amolo Odinga na viongozi wote. Mimi nasimama hapa kama gavana wa Machakos, lakini pia kinara wa chama changu cha Maendeleo Chapchap, chama ambacho kina MPs kule bunge na MCAs zaidi ya 40 katika nchi yetu ya Kenya, na wamenituma. Kwa hivyo vile mimi naongea kuhusu mambo ya Maendeleo Chapchap. Ningependa kusema mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba sisi ukituona hapa Wakamba tumeamua tunataka BBI. Mimi Mutua niko hapa, wenzangu magavana Charity Ngilu, Kivutha Kibwana weko hapa, Ukambani yote yuko hapa. Hata mheshimiwa wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko kule Sudan, ametuma pole zake, yuko pamoja nasi katika BBI. Ukambani yote iko kwa BBI. Niko na point 4. Moja, kile kitu ambacho kinafanya tukue na BBI ni kwa sababu sisi ni maskini. Hausikii kule Uingereza, Ufaransa, nchi za ng'ambo wakisema wanataka kuwa na building bridges kwa sababu wana pesa. Sisi tuna upungufu wa pesa. And as long as we remain poor, we'll always have divisions and problems. Kwa hivyo BBI must address the problem of a poor economy, where you find matajiri wanaendelea kuwa matajiri, maskini wanaendelea kuwa maskini. We must bridge this gap and create wealth. Watu na vijana wanataka pesa kwa mfuko. Hata hapa Mani nimekutana na vijana wengine asubuhi wakaniambia kwamba hata kuoa imekuwa ngumu, kwa sababu ukimwongelesha msichana unamwambia kaanyo, anakuambia maanyo. Hataki stori zako kwa sababu hauna pesa kwa mfuko. So BBI must cure issues of money. Number 2, inclusivity. Sisi postcard anasema nataka nizaliwe Mkamba, Masai, Mgiriama, Jaluo, Mkikuyu na wengine. Unazaliwa mahali ulipo. Sisi ni nchi moja. Hakuna mtu anapopata ajali akifika kwa hospitali wakati amekimbishwa theater kupasuliwa aokolewe, anasema ngoja, wewe daktari ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Ama mtu akienda mahali anauliza wewe mwalimu ni kabila gani? Lakini tukiingia katika ukumbi wa siasa kuna ukabila kabisa. Lazima tumalize hii kasumba ya ukabila. Sisi vijana hatuna ukabila kama wale wengine. Mimi nikimwona kijana mwingine hapa naona ni mnyonge kama mimi. Sioni ukabila. Nataka sisi sote tuwe na pesa, tukuwe na inclusivity na serikali ambayo tuko ndani sisi wote. Tatu, shida ingine kubwa ambayo BBI itakiwa ni bureaucracy. Mnauliza kwa nini hakuna kazi? Hakuna kazi kwa sababu kufanya kazi Kenya ni ngumu. We are full of bureaucracy. Kenya ukilete mtu kutoka ng'ambo a set up factory hapa Narok ndio mpate kazi, bureaucracy of setting up, kufanya tu documentation peke yake hapa Kenya will take that person a minimum of 6 months to 18 months. Akienda Rwanda ni siku 2 peke yake, siku ya tatu anaanza kujenga factory, vijana wanapata kazi. This is human bureaucracy that we must cure. Na hii bureaucracy pia kwa mahakama yetu, kesi zinaendelea mpaka miaka mingine inaisha. Tunataka watu wakija wajue kwamba kesi ikianza inaisha miezi 6. Kama ni kesi ya biashara ama kesi ya ufisadi, kama mtu ameshtakiwa within 6 months, kama anakosa anarudi nyumbani, kama anakosa anafungwa chap chap. Hiyo inaisha kwa sababu tunataka maendeleo. Na mwisho kumalizia ni kusema sisi watu wa Maendeleo Chap Chap, we want fairness. Tunataka kijana, sio lazima umjue mtu ndio upate kazi.